Tuendelee na kurasa. Mradi wa ujenzi wa mfereji mkubwa wa kupitisha maji katika mtaa wa Buguruni Mivinjeni ulioanza kujengwa hivi karibuni utasaidia kuepuka mafuriko ya mara kwa mara na baadhi ya nyumba kuzingirwa na maji kutokana na kukosekana kwa mfereji huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Mivinjeni, Fadiga Legele, amesema ujenzi wa mfereji huo pia umezingatia mahitaji halisi ya eneo hilo na kwamba wananchi wanapaswa kuonyesha ushirikiano kwa kipindi hiki ambapo mkandarasi anaendelea na ujenzi huo.
Kwa sasa ujenzi mfereji huu unajengwa kupitia mradi wa DMDP kupitia Benki ya Dunia, unaongezwa kina chini na utajengwa kwa kiwango cha zege. Mradi huu utajengwa, lengo kubwa ni kuondoa adha ya mafuriko ya wananchi yanapowapatia. Rai yangu kwa wananchi, kipindi mkandarasi yuko site, kwa sababu tunaye muda mrefu, kwa mujibu wa mkataba mradi huu utatekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili. Na waomba sana wananchi wangu wa Mivinjeni kutoa ushirikiano, kumpa ushirikiano mkandarasi na sisi kuupokea mradi huu kwa nguvu ya umoja, ushikamano na utulivu, ili kuhakikisha wananchi wetu wanaondokana na adha ya mafuriko iliyokuwa inawakumba takribani miaka 25 mpaka 30 nyuma iliyopita.
Na kwanza kabisa napenda kuwasisitiza wananchi na kuhakikishia kwamba mradi wetu umeshaanza na hatutarajii kusimama. Tumeanza, tutaendelea moja kwa moja mpaka tutakapomaliza. Na baada ya kumaliza mradi huu tunategemea kwamba itakuwa imetatua kabisa changamoto walikuwa wanakutana nayo ya mafuriko ya maji. Changamoto ya eneo hili, mvua inaponyesha maji yanakuwa mengi sana, na tatizo jingine kubwa ambalo tunalokutana nalo kwa sasa hivi ni watu wanafungua vyoo. Miundombinu yote ya vyoo imeelekezwa katika mfereji wetu. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana katika ufanyaji wa kazi.